Na tena katika wakati mwingine ni time ya L Library. Sisi tunakuletea yale mastori mazuri mazuri hivi. Sio kila siku tutakuletea zile stori zinahusiana na masuala ya kimichezo. Kuna siku nyingine tunakuchanganyia kidogo ili akili ipanuke, ili uweze kujua mambo mengine ambayo yanatokea duniani. So kwa siku ya leo tumekuandalia story fulani hivi, ni fupi lakini ni nzuri, ambaye ya shujaa mmoja hivi. Mimi siwezi kumalizia utamu, ngoja kwanza nijitambulishe. Naitwa Zahara Abdallah, call me Zasha 23, niko na mwenzangu hapa
Yes, mimi naitwa Magdalena Festo. Kwa uzuri kabisa tumekutana tena kwa ajili ya kukupa mambo mazuri. Kumbuka hatuendi nje ya points. Leo tuko na African Yes, twende kazi.
Lakers. Sawa kabisa. Kabla hatujaendelea hapa, tumepewa shavu, tumepewa udhamini mkubwa wa hichi kipindi. Tunazidi kujimwayamwaya hapa na Arusha Mother's Day Run ni season 4. Kumbuka tu unalipia shilingi 35 tu, unakimbia katika kilomita 5 na kilomita 10, na hapa pia unapata medal, unapata t-shirt, unapata kanga na breakfast ya nguvu kabisa. Kumbuka tu lipa namba ni 58 15 52 2, na kits zimeshaanza kutolewa na zilishatolewa. Sasa hivi ni wale watu wanamalizia malizia hivi, tuna count siku. Hebu tuambie ni siku ngapi zimebaki?
Na mimi niwaambie tu zimebaki siku 17.
Only siku 17.
Yes.
So hapo una uwanja kwa wewe ambaye umechelewa ama kwa wewe ambao hukupata taarifa ndio umepata sasa hivi, bado una nafasi kidogo ya kuweza kujisajili na kwenda kupata pale kit zako ukawa haujachelewa kabisa.
Yes.
Lakini twende kwenye point kabisa.
Nilikuwa napita pitia hapa natumia ujumbe na mtu ananiambia Mungu wangu mimi niko mbali itakuwaje?
Yes.
Kuna lipa namba pale.
Yes, lipa namba ipo.
Yeah.
Ngoja nirudie kwa faida wa yule ambaye hajasikia. Ni 58 15 52 2. Hapo umekuwa tayari umeshajilipia na umeshajisajili.
Yes.
Unaenda kupata zile kits zako pale, unakaa nazo, unasubiria siku ya tarehe 12 mwezi wa 5 2023. Hatutaki kukuchosha sana wewe mtazamaji wetu kwa siku ya leo. Tumekuwa tukizungumza sana masuala ya viongozi.
Yes.
Hususan kwenye upande wa wanawake kuna maqueen wale wa zamani wamekuwa fanya mambo mengi, especially Queen Elizabeth.
Yes. Yes.
Hakuna mtu ambaye hasiyemfahamu, ana mambo yake ameyafanya mazuri.
Yes.
Lakini leo tuko na queen mwingine, huenda ukawa unamjua ama humjui, na kama pia unamjua tunafanya kama vile kukukumbusha tu hivi.
Yes. Yes.
Hebu tutajie jina lake halisi kabla sijasema ni queen nani,
Leo tuko na mwanamama maarufu pekee Afrika aliyepigania uhuru, anafahamika kwa jina la Anna Nzinga Mbande
almaarufu kama Queen Nzinga.
Queen kutokea kule Angola. Yaani nikimwangalia mama nafananisha na wale wanawake wanaitwa The Woman King. Kama ulishaangalia ile movie nafikiri tunaelewana.
Yes. Kumbuka Woman King imetoka 2023. Kwa wale wapenzi wa movie nafikiri zile harakati za queen vile vile wanawake wanavyoongoza himaya, nadhani utakuwa unapata picha wakati sisi tunaendelea kuelezea hapa.
Yes. Yes.
Mwanamama huyu alikuwa ni kiongozi jasiri sana, amekuwa akielezwa na watu wengi sana, na alizaliwa mwaka 1583 akiwa ni kiongozi wa Angola. Baada ya kaka yake kufariki, yeye ndo alishika ile nyadhifa.
Na wale ambao mlikuwa hamjui, nisikudadavulie sana kwani kaka alifariki, lakini ilikuwa ni moja ya mapinduzi baada ya kuona kaka yake, mbona kaka alikuwa yuko strong, hebu ngoja mimi nikamate madaraka tuwafukuze wakoloni ambao kwa wakati huo walikuwa ni Wareno wa Portugal. Yes.
So tuseme kwamba huyu Queen Nzinga bwana alikuwa amejizatiti yeye kama yeye hapendi kuona wakoloni. Unajua wakoloni walikuwa wanaleta mambo mengi sana kwenye nchi za watu, wanatawala alafu hawawatawali kwa uzuri, ilikuwa ni kwa ubaya, kwa kuwatesa.
Sana, yep. Yes.
Sasa yeye akaamua abebe ili jahazi awe kama kiongozi ili awaonyeshe kwamba mimi ndio ni mwanamke lakini naweza kufanya hiki. Nakumbuka wakati huo bwana mwanamke alikuwa aminiki sana kabisa kuwa katika uongozi.
Katika uongozi. Yes, na maajabu sasa ambaye aliyafanya Queen Nzinga katika kuhakikisha wanawake wanazidi kustay kwenye nafasi nzuri. Queen Nzinga 75% au 90% ya jeshi lake lilikuwa ni wanawake.
Na ndo maana pia
Tukimaanisha kuanzia mabodyguard, sijui mpishi, wanaenda kupigana vitani, sijui akina nani, walikuwa ni wanawake. Yaani wanawake walipewa nafasi kubwa sana, pia aliwapa mafunzo ya kijeshi.
Sawa kabisa. Inanikumbusha kidogo, naweza nikatoka kidogo kwenye uongozi wa marehemu Muammar al-Gaddafi.
Yes. Yes.
Alikuwa ana wanawake nyuma yake.
Mabodyguard.
Mabodyguard walikuwa ni wanawake, alikuwa anajua mchango wa wanawake kwamba hawa bwana nikiwaweka kuna kazi inafanyika ambayo ni tofauti kabisa.
Yes. Yes.
So Queen huyu pia mbali na kuwepo na watu nyuma yake ambao ni viongozi, sijui wasimamizi, ni wanawake, lakini alikuwa anatumia muda wake kuwafunza sasa namna ya kujizatiti na hao wakoloni.
Yes. Yes. Lakini nikukumbushe tu kwa nini Queen Nzinga alishikilia nafasi. Ni kwa sababu ya kukomesha koloni hasa kwenye biashara ya utumwa na unyonyaji.
Sawa kabisa. Lakini ilifika hatua huyu Queen Nzinga bwana alifanya kitu cha utofauti, yani mpaka wewe mwenyewe utashangaa.
Yes.
Siku hizi tumekuwa tukiingilia kwenye imani kidogo, mtu hawezi kubadilisha dini kwa sababu ya watu, anaweza akabadilisha dini kwa sababu ya mtu mmoja.
Yes. Yes. Yes.
Lakini huyu mwanamama alibadilisha dini ili hali tu nchi yake iwe na amani, alete umoja ndani ya makabila mbalimbali.
Yes. Nikwambie tu, Queen Nzinga alikuwa ni mwanamke wa shoka.
Yes.
Mbali na kuwa mwanamke wa shoka, tuingie kidogo kwenye vimbwanga vyake. Je, unafahamu mpenzi mtazamaji, Queen Nzinga alikuwa na mahusiano na wanaume takriban 80. Yaani mbali na strong woman wake, alikuwa ni mwanamke mmoja hatari sana, kwamba ilikuwa kwenye mahusiano yake anapambanisha wanaume wawili.
Okay.
Yule mwanamke bwana aliwapa wanawake heshima fulani. Alipambanisha wanaume wawili, mmoja mpigane mpaka kuuana. Lakini wakati mpigana kuuana lazima mlikuwa mvae mavazi ya wanawake. Kwamba alikuwa anaheshimu nini? Wanawake kwa wakati huo.
Wanawake.
Haikuwa ubaguzi mpenzi mtazamaji, hapana. Alikuwa anaimarisha kuonyesha jinsi gani wanawake wanathaminika. Basi katika mapigano yale mmoja lazima alikuwa atoke.
Yes.
Ikimaanisha ameuliwa. Ukisha mmoja kishapata nafasi ya kuwa kwenye ushindi, unakuwa na mahusiano na Queen Nzinga. Kwa usiku mmoja ukishamaliza kuwa na mahusiano na Queen Nzinga, baada ya hapo anakuwa. Ndio utofauti wa huyo mama.
Sasa yes.
Sijui ni kwa nini, lakini alikuja akatulia kwenye mahusiano kwenye miaka alipofikisha 70 na kijana mmoja mdogo.
Sawa kabisa. Umeona hiyo historia yake, lakini hiyo historia sio kwamba alikuwepo ndani ya uongozi.
Yes.
Alikuwa yuko nje ya uongozi kipindi hicho, kaka yake yeye ndo anaongoza.
Yes.
Lakini baadaye akaja kupata akili kwamba mbona hichi kitu ninachokifanya hapa naweza nikawafanyia wakoloni na wakaondoka kabisa. Akaamua yeye kutumia mbinu zake zingine mbali na ile ili kusababisha bwana nchi yake iweze kuwa na amani.
Za kivita. Yes.
Na kweli wakoloni walimrespect kweli kweli, walikuwa wanamuogopa sana.
Kwenye mapinduzi aliyofanya ni pamoja na ardhi kama nilivyosema, kukomesha biashara, utumwa na kuhakikisha Waafrika wanasimama pamoja katika kutetea uhuru wao.
Na ile tabia ya makabila kwamba kabila hili bwana hatuwezi kupatana na kabila lingine, yeye alisababisha makabila yakapatana, yakawa na umoja na kusababisha kwamba ule umoja kuleta uhuru katika nchi yao.
Yes. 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 Yes.
Huyo ndo Queen Nzinga bwana, kwa siku ya leo tumemzungumzia kwa uchache, lakini umepata picha fulani. Na kwa wale wapenda movie, ah my god.
Angalia Black Panther, angalia The Woman King, angalia historia ya Gaddafi, utakuja kutuambia.
Yes. Sawa kabisa. Sisi bwana tukomee hapo, nikukumbushe tu jisajili ndani ya Arusha Mother's Day Run Season 4. Hii ni 35 tu, 35 sidhani kama unakosa. Alafu kumbuka kwenye hiyo 35, hebu wakumbushe kwamba unapata nini pale. Unapata elimu ya vijana, kitu kingine unapata kuchunguzwa afya ya meno na kinywa, bila kusahau kuchunguzwa katika upande wa kizazi, mlango wa kizazi.
Yes. Kinywa. Yes. Yes, tunasema uchunguzi madhubuti. Yes, wenye kueleweka ya kupima saratani ya mlango wa kizazi kwa akina mama. Sasa wewe baba, msisitizie mke wako au mlipie mke wako kabisa asiache kukimbia katika mbio za Arusha Mother's Day Run.
Sawa kabisa. Afu kumbuka hiyo ni gift mmepewa. 35 huwezi kupewa vitu vyote hivyo.
Vya kutosha, bado kuna elimu ya vijana.
Hebu angalia. Ni kitu kidogo sana. Nikukumbushe tu lipa namba ni 58 15 52 2. Unajisajili, unapata na kiti zako, unasubiria ni siku ya tarehe 12 mwezi wa 5 2024.
Mwaka 2024. Yes.
Mimi naitwa Zahara Abdallah. Call me Zasha 23, nyuma kamera tuko na Nu Suleiman. Bye bye kwa sasa.
Mimi naitwa Magdalena Festo na hawa au sisi ndio The Woman King, yani The Woman King. Tukutane wakati mwingine.
Bye bye.
Audio Jungle.
Arusha Mother's Day Run. Wanawake wapewe maua yao. Maua yao.